Mzee mwenzangu bwana, samani nimekutoa pale kidogo, nilikuwa na maongezi na wewe bwana.
Ndio. Ndio.
Jina langu naitwa Mzee Shauri.
Ndio. Shauri.
Shauri. Mzee Katiega.
Katiega.
Ah, nashukuru sana.
Sauli Sumbawanga hiyo.
Sumbawanga bwana, mkoa wa Rukwa muone.
Nimeona tu ni kila jirani bwana.
Ah, nashukuru bwana.
Ndio.
Aise, nashukuru sana mzee wangu. Na mimi nimeangalia angalia pale kwenye msiba pale nikaona mzee mwenye hekima hekima nani hapa, nikaona huyu ndio tukaenda, kumbe damu zilikuwa zinavutana.
Inavutana ndugu.
Kabisa bwana, nashukuru sana.
Ndugu.
Sasa Katiega bwana, nisikusumbue, nimekuleta hapa na jambo bwana la kuongea na wewe, naomba unisaidie kama mzee mwenzangu.
Ndio.
Mimi bwana, kama mzee mwenzio bwana, nina shida kidogo na changamoto. Yaani hapa nina wiki nzima navyoongea na wewe mzee mwenzangu. Mke wangu hanipi tendo la ndoa.
Oh.
Yaani wiki nzima baba, yaani na wewe kwenye msiba hapa mwili wote, na hapa naona mwili wote kama sio wa kwangu.
Wiki siku 7, yani 1, 2, 3, 4, 5 na vidole viwili.
Siku 7. Baba 7.
Aise, pole pole ndugu yangu.
Sipati. Nashukuru sana. Nashukuru. Naipokea shukuru, maana najua kabisa hivi hapa nilipo hapa sielewi chochote. Lakini nilipokuona pale nikisema huyu mzee kidogo nikikaa naye nikiongea naye ambaye tukashauriana tukapata jambo jikatimia. Na shida mwenzangu hivi hapa msibani kuangalia angalia. Siwezi
Huyu naye ananisumbua kweli huyu msiba.
msibani tena tunapipia simu tena sije. Mkatie tu kwa heshima yangu. Nashukuru, nashukuru sana. Sasa nikawazaje kama unaweza kunisaidia, maana naona kidogo wangu kama mwenyeji, maana unaongea na mwenyekiti pale, nikaona kama huyu mwenyeji kidogo kwenye huo msiba.
Ndio. Kidogo nina kauzoefu na kabla urefu toka nimetoka kule kwetu Rukwa kuja huku.
Nimeona tu.
Nina kamda muda maeneo haya.
Nimeona. Naomba unisaidie bwana. Hata japo naona binti pale namba hata kamoja basi kidogo nijistiri mwenzako, Kabinti kamoja nijistiri basi.
Ka nini? Ustazi. Yaani kama umegusa vile.
Kuona kwanza kafanikiwa.
Twende, njoo, njoo, njoo. Ha.
Wewe vipi mbona mnakunjana mpaka huko, kwani shida nini?
Hivi wewe unachukuliaje mimi? Unataka nipandishe kisukari, unataka nikuonyeshe shangasha nikujazia watu hapa? Fanya haraka nipe hii mio hela.
Sio nikwambie.
Ehe.
Kwani kofia yangu umedondosha hapo? Mbona
Kofia kusuni. Yaani nakaa nazungumza masuala na mbele kofia, nipe mimi hiyo hela bwana wewe, mimi niondoke zangu. Utajua mwenyewe na kofia yako. Yee, wewe, hem nipe mimi hiyo hela. Sura nielewe vizuri. Tutagombana, unajua hapo kutakuwa kutosha, unajua usinichanganye.
Subiri nikwambie.
Usinipandishe kisukari, unanielewa? Ah, nipe hiyo hela, fanya haraka. Fanya haraka, sitaki maelezo.
Subiri nikwambie sasa.
Eh.
Ngoja niingie ndani mimi nikakuchukulie. Lakini si kama unisubirie nyumbani, unisubirie kule kwako wewe.
Nimesubiri masaa mangapi mwenye kabondi kule? Ulivyoniweka ulitegemea nini?
Subiri nikuchukulie ndani.
Ukija unakuja mabega nyuma, ukifika unamaliza shida zako, ukitoka hapo unaondoka afu unaniweka bondi, sio maana yake. Unataka mpaka tuanze kufuatana? Nitakujazia watu hapo ushangae. Nipe hiyo hela.
Ngoja nikuchukulie.
Wewe kuma unaletea masiala huko huko tu. Twende bwana kanipe. Ah.
Bwana, hawa wanawake ndio maana hata maandiko yanasema tumeumbwa nao tuishi nao kwa nini?
Kwa akili.
Mimi mwenyewe na mke wangu kuna mambo hayaendi sawa.
Na wewe tena.
Mimi hapo unavyoniona. Mke wangu bwana nilimpa utaratibu. Niliposikia tu kelele zile mheshimiwa, nikajua vifo tena kuna michango hapa.
Utaratibu lazima. Ndio.
Nikampa onyo. Bwana wewe, sitaki utoe kitu chochote hapa. Ila nikamsisitizia sana kwenye unga.
Ndio la muhimu, la muhimu hilo.
Unajua mzee wangu kwenye hii dunia anaitazamwa ni Mungu na unga.
Mungu unga.
Lakini mke wangu hajanisikia. Kaenda kachukua sado nzima ya unga, sado unayojua wewe.
We sado.
Niambie sasa hiyo sado kwenye kilo 15 imebaki kiasi gani?
Hakuna kitu hapa.
Kasha nifilisi.
Kaua familia huyo.
Sasa sikia. Kuhusu hilo swala lako hilo, ninaona
Tuko sawa. Naona.
ila cha msingi sasa. Pale unaona kuna watu. Huwezi kumuita mtu tu pale tunaenda kijeshi kijeshi kama jeshi la Marekani ile kwa Vietnam.
Signal.
Unaelewa?
Nani nimeangalia ni kuenza nikasema hapo mzee huyu kidogo tunaendana kwa kweli.
Kwa
Yaani katika hapo sasa mambo yanaanza kukaa sawa. Unaona ukishamuona utanipa vishara ishara fulani hivi.
si
Pasi yani.
tunaweza tunapiga na kama Ronaldo.
Ronaldo. Mzee wenzangu ndio.
Goli. Kwa hiyo ndugu yangu, hilo ndio shaka.
Uhakika.
Ila
Si na mimi na wewe tena mzee mwenzangu.
Yaani hapo kimbaki signal tu, hapo ni signal 1 2 3 tunamaliza. Kijeshi.
Twende.
Yes. Mapigo ambayo yanaenda mbio.
Leo nimekukamata leo. Umeingia kwenye kinanda zangu. Tena naomba ufunge mdomo. Sasa leo nimekubamba. Afu tena nimekubamba msibani. Haya, niambie hela yangu unanipa lini?
Sikia kwanza, hebu toka mkono, toka kwanza mkono.
Hela yangu unanipa lini Dizo?
Sasa kupumua we mama wewe, utaniua na mimi tuunganishe naye kaburi moja marehemu wawili.
Haya.
Utaniua toa mkono. Hapo sijatoka nimefika nimelia kweli kweli hata chakula hamna. Ai, familia maskini hii. Sikia sasa, ngoja nikwambie. We mama, sote tupo msibani au kama tupo msibani?
Mimi nihusu hiyo.
Sasa kuwa na stara basi, sawa ikuhusu, lakini kuwa na stara. Hapo tupo msibani. Msibani unadai madeni kweli? Unajua kuna vitu vingine utafunga milango ya riziki bila kwenyewe kujua. Hapo msibani kuwa na stara basi, unadai madeni hadi msibani. Kila ninapoenda nimekukwepa wewe unanifuata tu. Kwenye vikoba, marejesho, asasi, si hivi tu kibao unanifuata kweli rafiki yangu tunaishi hivyo.
Dizo, usinifanye mimi mtoto mdogo, umesikia eh? Hapa hivi kila mtu amekuja na issue yake. Wewe mwenyewe ulikuja na issue yako pale na mimi nimekuja na issue yangu. Haya, hela yangu unanipa nini?
Sikia sasa, ngoja nikwambie. Mimi hapa nadai hela nyingi kweli kweli. Mimi hapa nadai hela nyingi, hela kibao kweli kweli. Nadai kama milioni 5. Umesikia? Yaani hapa nikitoka nakupa na riba juu. Wewe usiwaze, nikitoka tu msiba. Tuzike kwanza, marehemu mwenyewe bado hajafa. Yaani marehemu hajafa. Marehemu mwenyewe bado hajazikwa, unaanza kudai hela rafiki yangu. Mambo ya aibu haya, kuwa na stara basi kidogo.
Dizo usinipange pange nakwambia. Yaani nakwambia Dizo.
Mke wangu, nimekutoa kwenye watu pale na kukuleta huku ili tuzungumze, tuondoe tofauti zetu. Najua jana tulipishana kidogo, japo mimi nilikuwa nazungumza katika kweli. Unaona bwana, ila sasa naomba yaishe, maana jana nilisikia umetamka maneno ambayo kidogo yakanishtua. Kwamba utamfuata mke wa Kasauti ukamuulize. Hebu hilo swala achana nalo mke wangu. Sawa bwana. Yule mama ukimwambia chochote kuhusu mimi itaonekana mimi mbea mbele ya watu, oh, mbea mbea, mwanaume mzima mimi nitaumbuka. Ni stili kwa hilo mke wangu. Najua ni kosa nimefanya, japo mimi kwenye haki niko sawa. Kwa hiyo naomba unielewe kwa hilo mke wangu, nataka uwe happy na ni msibani hapa.
Mume wangu, ninachotaka kujua mimi, yaani mlianzia wapi mada mpaka mkafikia huko? Yule ni nani yako? Yaani hicho tu nataka kujua. Yaani hicho kitu kinaumiza tokea jana. Yaani nataka unieleze tu.
Unijui kichwa changu wewe. Hii ni mara ya mwisho na ni mara ya mwanzo yani. Yaani nitakufanyia kitu ambacho nataka uone. Nafikiri unajua mimi kichwa changu kilivyo. Mjini pesa, kila kitu ni pesa.
Nakujua.
Umesikia eh? Nitakukata kichwa chako sababu ya pesa. Umesikia eh?
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Wewe mama nakujua. Wewe mama nakujua. Roho yako nyeusi kama giza. Mimi nakujua vizuri wewe mama wewe. Please naomba tunza basi nifadhili. Sawa, tunza heshima yangu. Mimi ndio nina jina kubwa. Karibia kugombea udiwani sasa hivi. Tunza basi heshima yangu wewe mama. Sawa. Mimi lako kutoka msibani tu. Tunaita tu msibani na kukupa hela yako. Wewe usiwaze kuhusu mimi. Una mashaka kuhusu mimi.
Alafu kingine nikuona unamkodolea kodolea mwanamke yote macho, maana nakujua wewe. Muda wote macho unakodoa kodoa.
Jamani. Hamna bwana.
Yaani nikikukuta sehemu umesimama na mbwa mwanamke yote, mbwa yoyote, nitakuwa marehemu wewe.
Ha.
Wa kwanza atakuwa yule alokufa, wa pili wewe, wa tatu mwanamke.
Sikia, usifanye hivyo, usifanye hivyo, sawa. Usifanye, mimi najua kilichonifuata. Mimi nifuata dini yangu hapa, sawa. Unajua mimi kilichonileta hapa. Sawa, nifuata dini yangu, mimi nikilipa tu dini yangu mwanangu, hamna shida na kumalizia yako, kila mtu afanye maisha yake. Sitaki ugomvi na wewe, ila tu shida ndio zinafanya hiyo hivyo. Niamini basi wewe mama. Kwanza kwa jikoni vipi hamjapika huko mwanangu bado njaa inauma kweli kweli huko jikoni.
Yaani nakwambia mwenyewe hapa nina njaa, hata chakula hamna huko msibani.
Jamani msiba wa ovyo huu. Wafiwa tatuli. Hata tutaliaje kama kukosa kula tutaliaje?
Kumbuka hela yangu. Takutoa jicho, ning'ate ng'ate nitafune.
Basi. Sasa mama itakuwa lontani mama.
Haya, nyosha nje.
Mama kama zogo. Mimi kwa naenda huko.
Twende huko.
Kwa nini twende huko?
Twende huko.
Hatuna mahusiano yoyote na yule dada, ni jirani tu. Sio mwenyewe unaelewa ni jirani yetu. Katika mazungumzo ndo akajikuta amejikwaa akazungumza alilozungumza. Ila naomba yaishie hapa mke wangu, nisije nikaumbuka mimi mtoto wa kiume. Alafu tabasamu basi. Unanuna, ukinuna na upendezi mke wangu, una tabasamu. Simwambie chochote yule mwanamke.
Kwa hiyo umekuja kunibembeleza au maana wewe umeanzisha mara nyingine mwenyekiti. Hebu nisikilize. Mimi nimekuelewa ulichoongea. Sijui umenielewa. Ila naomba unisikilize kwa umakini. Nikikuona tena na yule mwanamke wa Kisauti, nikikuona naye tena, Yaani sio mimi nimevaa mijuba hapa ukajua mimi namna gani vipi. Yaani huko ndani na track hapa nimejipanga vizuri tu. Nadhani unanijua na unanielewa vizuri tu. Wallahi utanijua mimi.
Siwezi mke wangu, siwezi.
Wewe
Uchelewi.
Yaani kwa kutafuta. Umenielewa?
Mimi nakusikiliza.
Tena naomba unipe masikio yako unisikilize vizuri. Yaani kuanzia muda huu, kuanzia sasa, nikikuona na mume wangu, maana unajifanya mjuaji sana hapa. Hivyo we dada, kilichokufanya kilichokusibu kwenda kumwambia mume wangu eti nimepeleka unamtaka? Eh? Hivi kwa nini unapenda kujitongozesha wewe? Wewe si una mume wewe? Sasa nakupa onyo. Nakupa onyo. Sitaki nikuone na mume wangu. Nikikuona naye ama zako ama zangu.
Wewe unavyoongea unajielewa au umekosa la kuongea? Umekosa la kuongea. Sasa sikiliza nikwambie. Sikiliza kwa nini? Nikwambie. Sisi wengine usituchukulie tuna midomo zege, tunajua kuongea vizuri. Sio umenielewa? Isipokuwa tu tumefundwa. Sio umenielewa? Mimi siwezi kutoka hapa nikawa na shobo na mume wako. Na siwezi kuwa na mazoea na mume wako. Sio umenielewa? Kwa mwanaume gani yule nije kumtamani niache mwanaume wangu? Ha. Alafu wewe sikiliza.
Ehe.
Naomba unikome na unikome na ukome kabisa, kwa sababu mimi hapa sijaja kupigizana kelele, mimi nimekuja kwenye msiba na naomba uniambie kitu cha maana kabisa, la sivyo niondoke mimi niende kupikia wafiwa. Sitaki kupigizana na yeye kelele. Mimi nimefundwa ujue. Ala.
Hapo hapo. Hivi unamjua mwanamke alofundwa wewe? Hivi kweli mwanamke alofundwa anaweza kutoa siri eti watu walitoa michango na kwenda kuambia wanaume zao? Tengua kauli yako, hujafundwa wewe bado. Au alokufunda hajakufunda vizuri. Sasa mimi nakufunda. Ukome. Umesikia? Acha kunifuatilia. Acha kunifuatilia. Au yule mwanamume wako hakutosha? Inawezekana, maana kama mwanamke kenyeji sikalivyo, kama katapikwa na mbwa. Sasa mwanzo leo na mwisho leo. Ishia hapo hapo. Na huo mdomo wako naomba ufunge. Nadhani unijui.
Sasa sikiliza, wewe ndio unijui vizuri. Mimi chizi zaidi ya chizi. Mimi nina na cheti nishakichukua kule Milembe. Naomba usinichokonoe na naomba uniheshimu kama ninavyokuheshimu. Mimi siwezi kushobokea mwanaume wako. Namwambia mume wako anikome. Wewe chizi nini?
Dada wa ovyo huyo. Kwa mwanamume gani mwanamke mbea kama nini? Nyo! Sasa ngoja tu mjini tukufundishe. Mnafiki mkubwa wewe.